Kingine kipi?
Kingine bana, mimi kwanza nilikuwa na hasira, unajua siongea kitambo tangu tunapigwa Morogoro ile.
Hasira gani? Hasira gani?
Umeelewa vizuri? Kwa sababu mimi katika miongoni ambao waliopigwa Morogoro ile, mimi ndo nilikuwa mmoja wapo, afu mimi nimepigwa sana ni kuliko wenzangu.
Bwana, majeraha yako yako sehemu gani na sehemu gani?
Mimi nilichanika kabisa mdomo, yani siku mbili nzima nilikuwa, yani karibuni wiki nzima mimi niko nyumbani.
Acha masiara. Bwana pole sana.
Umeelewa vizuri?
Unalizungumzia tukio lile sasa.
Situation ya kisoka sio nzuri. Kwa sababu sisi kwanza kama family au mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba, mashabiki wa Azamu, umeelewa vizuri? Unajua huwezi kupata furaha kama mimi sijakukera. Umeelewa vizuri? Kwa mfano kama siku ile wangetuacha, alafu wakafunga goli, sisi wangetukera sana sisi. Au sio? Lakini kilichotokea wakawa waoga, yani kuona ile jezi tu hizi. Leo ikawa hivi yani. Wanahisi kama sisi wanacheza na sisi, kumbe wanacheza na Mtibwa. Umeelewa vizuri? Sasa kile kitendo cha kutufanyia vile fujo, alafu basi bora watu waambie kistaarabu, wanatupamia, wanatuvamia, wanatupiga mangumi. Unajua ile story kwanza tulikuwa sisi watu sita tu, lakini matokeo yake wakatushindwa. Mpaka wakaja wengi, mpaka polisi ndio wakasaidia. Polisi mpaka wanatuambia jamani, hawa wapumbavu achane nao, ondokeni tu nyie. Si kiustaarabu inabidi tuondoke. Kwa sababu matokeo tumeanza sisi tumefika zetu pale mapema sana. Na ilikuwaje story ilikuwa kwamba mimi niko Morogoro, nimeondoka hapa mechi na Gwambina, nimeenda na issue zangu kule kwa sababu mimi na biashara zangu kule. Kufika kule sasa wakati narudi nasema ngoja nimpige bigi nipitie Chalinze kwa sababu mara nyingi mimi nikitoka hivi nampigaga bigi, saa nyingine kama yupo naenda kupiga naye story. Bigi ananiambia mwanangu, sisi leo weekend hamna issue. Sisi tunakuja tunaenda zetu Morogoro kufanya kuangalia game. Nikamwambia kama hivi mimi niko huku huko, huko huko tuchukulie tiketi. Mimi nikaenda pale Jamhuri nikachukua tiketi zao 5 na zangu 6, tukaingia kama dakika 10 kasoro hivi. Dakika 10 kasoro tunaingia pale sisi, watu kama mashabiki wanaanza kutushangilia, wengine kutuzomea. Nikamwambia mwanangu we, sehemu ile kule iko empty, watu tukakae kule kwa sababu watu wamejaa, au sio? Tukaenda kujitenga kule kwa sababu hatukutaka sisi nini? Fujo. Sasa ile shangilia shangilia, mara akaja dada yule Jessica yule. Akajifanya anafunga funga bana pale ni nini, au sio? Oh, mmekuja kututulia gundwe, mmekuja kututia ugumwe, mmetutia uchawi. Nikamwambia wewe mbona unasema sema uchawi au wewe ndo mchawi? Mbona wewe mechi na Mtibwa watu wa Yanga walikuwepo hapa? Ile mechi ya draw na maana nyinyi mlifanya uchawi, kwa hiyo mkahisi nitakuja kulipizia nini? Kwa sababu unakiongea hicho ujue kitu, ukiongea hicho basi ujue wewe unafanya. Umeelewa vizuri eh? Acha hizo story. Sisi tumekuja kuangalia burudani. Basi vaeni jezi za Mtibwa. Jezi za Mtibwa wakati hii blandi, mtu anavaa jezi ya Manchester, Manchester yuko Uingereza na hata hawamjui. Itakuwa sembuse Simba afu mimi niko bado niko nyumbani. Basi ndio fujo zikaanzia hapo. Mara sasa jamaa yule alipopigwa chenga yule mchezaji wa Yanga mpaka anatambaa mchezaji wa Mtibwa, sisi tukaanza kushangilia pale, tunawakera. Mwanangu ndo akaja group mwanangu, bonge la ngumi nikala chini. Umeelewa vizuri? Lakini sema hivyo polisi wametusaidia, maana kuna mpaka polisi wakaamua sasa kuchana ile uzio. Maana uzio ulichana kidogo, lakini ligi alipita pale mpaka mwisho siku mwenyewe anashangaa nimepitaje pale. Jinsi jamaa walikuwa wamepanika kwa wanataka kutudunda. Sasa ile ustaarabu sio, mbona sisi tunakaa nao vizuri? Sisi pale kama taifa wakija tunakaa nao vizuri na changa, na mpaka tunakia na bima kabisa bana. Mtu akishinda Mgalo kama funga leo nakupa hela, kweli mtu anakupa hela. Umeelewa vizuri? Hiyo ndo mpira. Sasa kwa nini wanatufanyia vile? Bila furaha. Mimi ndio maana nikamwambia kina Bigi, mimi nimepoteza vitu vingi. Tena bora niseme ukweli, nimepoteza vitu vingi sana. Nimepoteza wallet yangu, nimeokotewa na mshikaji. Nimepoteza kadi ya NIDA ya taifa, nikapoteza kitambulisho cha kupiga kula. Leseni yangu ikawa imevunjika, bahati nzuri ni juzi tu. Lakini kadi bado na vitu vingine. Kwa hiyo kama mtu yote anaika Morogoro akiona NIDA kadi imeandikwa Saidi Hassan nani nani, basi atafute sana. Umeelewa vizuri eh? Lakini wanavyofanya Yanga sio, na ndio maana Yanga tunawafunga. Na mimi nawaambia haki ya Mungu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, inshallah Mwenyezi Mungu anisikie, kwa sababu mimi nina maumivu sana, kwa sababu amenipiga bila hatia. Kwa hiyo hatia yangu mimi siwarudishii wala siwafanyi chochote. Mimi hatia yangu mimi nitawakera tu, kwa sababu mimi nitawapiga. Mimi yani kuwakera mimi nitawafunga, alafu watafungwa. Na mechi zote, mechi ya polisi watatoka draw, saa nyingine watafungwa. Na mechi inayofuata watapigwa wale. Mimi nakwambia.
Upi ushauri wako kwa Yanga?
Ushauri wangu wasiwe na papara, watulie, washangilie kwa ustaarabu. Kwanza wasiwe na nini, lazima waiangalie timu yao vizuri. Wasipaniki tu vile wanavyopewa kwenye mitandao. Yanga iko vizuri sijui, waenda kubeba beba wachezaji kule na nini, alafu kija kwenye pitch hamna kitu. Wasiwe na hicho kitu. Watafakari kwanza, wao wanatakiwa washangilie wakiwa uwanjani, wasishangilie watu wakimwona kama hivi kocha kaja, hey, God, mpaka na jina la Guardiola, usimuona watu hawa. Sasa mwisho wa siku watamuita Babiola, mimi nakwambia. Kwa sababu wana force sana furaha. Kwa hiyo waache hizo vitu, hizo vitu vishapita na wakati hivyo. Wewe ukiona furaha shangilia, sisi tumeshangilia. Msimu mwaka juzi Simba umeona ilivyokuwa kimataifa. Sio kwao tunateswa sana, lakini wakija kwetu hatoki mtu. Matokeo yake wao wakatuama palo, ule uwanja taifa sijui Simba sijui wamefanya nini, wakaenda Mwanza. Mwanza kichwafanya nini, kesho kuta nini? Wamepigwa kule kule kwao. Umeelewa vizuri? Sasa hizo haya mdomo mdomo mwingi. Alafu nataka kusema kitu kimoja. Mashabiki wa Yanga na viongozi wa Yanga wale waache uzandiki. Kwa sababu gani?
Wanapenda sana kufufua mambo ambayo yashapitwa na wakati. Kwa mfano, mwaka jana walikuwa na force sana kuhusu marefa. Marefa wanaibeba Simba, si marefa anapendelea. Matokeo yake marefa watu wengine wamefanyaje? Wamefungiwa. Lakini ukipunguza sana zile mechi zao, yani wao ndio wanaongoza kubebwa kushinda kupita hata Simba. Umeelewa vizuri? Likaja swala la Morrison hili. Mpaka Kikwete siku ikawatoa nishai ikawaambia acheni hayo mambo. Na nyinyi fanyeni, tafuteni hela, mtafute mchezaji, mambo haya ya nini? Lakini angalia mpaka leo wakiona wamefeli kwa hivi, wanalizindua hili. Wakifeli kwa hili, afu TFF wanawabeba wale. Ndio maana unaona mara hata kutoa maamuzi kigugumizi, wanawabeba sana. Sasa mimi nachotaka kuambia washauri Yanga, Yanga washangilie timu yao, waipange timu yao vizuri, wajipange upya. Waache ujinga ujinga, kuongea ongea maneno maneno ovyo ovyo, wanakupiga piga watu, sio vizuri. Huo sio mpira, mpira kukerana. Wewe ni kere, ukinifunga ni kere sana, ukishinda ni kere, mimi nitafanya nitakuwa na mimi nikishinda na kukera vile vile. Sio kama ushabiki kwa maneno tu. Alafu tukitoka pale tunacheka kama kawaida, tunaongea, ndio maana ushabiki. Sasa wanapiga piga watu, rafiki yangu inakuwaje? Yangu mimi ndo hayo tu. Yanga tulizeni akili. Ball position, ball control, ball power, ball nature. Inapatikana Simba tu kama mtaendelea kuwa hivyo. Lakini kama muendelee kuwa hivyo, mkijifanya mnajifanya fanya bado mnajua kuongea ongea sana, kufumbua fumbua macho, sio kuwasema sema watu, walai nawaambieni mtashika nafasi ya 4 kila msimu.